Marcelina, Marcelina, Yumiruwande Marcelina, Yumiruwande Marcelina. Farious kuimba albumu yangu nilimulipa hiyo nyimbo. Tulikuwa mu studio na Emery Sun. Emery Sun ndo kuna vitu vingi alikuwa ananionyesha kupitia hiyo nyimbo. Jina albumu yangu inaitwa ni
Ni hatari kweli.
Una maana ni hatari kweli. Ni hatari kweli.
Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, na kukaribisha kuifuata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani na michezo kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. E bana, mimi ni Vano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show. Nyuma ya kamera bana, unaye ndugu yangu Juma Cristiano, mmoja kati ya watu ambao wanakupa vitu vizuri sana na interview, mambo mengine ambayo unayaona hapo kwenye mazagazaga yote yale mautundu, ni yeye mnyama anafanya hivyo. E bana, leo hii nimekusogezea moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri toka mwaka jana na mwaka huu hapa ameanza vizuri sana kwa kuweza kutoa albamu yake ambayo inakwenda kwa jina la Ni Hatari Kweli. Nyimbo tatu tayari zimeshakuwa mtaani, watu wanazisikiliza, unaona. Kwa hiyo taarifa ambayo iliyopo sasa hivi, kama wewe ni mpenzi ambao wa Mr Champagne tayari umeshaona kwamba zile platform za kuweza kudownload na kusikiliza Jumatatu nadhani tutazipata. Bana Champagne, mambo vipi?
Mambo poa, anaitwa mfano.
Yes. Uko poa?
Niko safe sana kabisa.
E bana, big up sana kazi kubwa ambayo umeifanya.
Ya, nashukuru pia, nashukuru sana. Kupambana pambana tu. Yeah.
E bana, afu unaambiwa kwamba CD tayari umeshamaliza, yani zimeisha.
Ya, CD zimeshanunuliwa zote zenye nilikuwa nategemea, zenye nilikuwa nilipanga zinunuliwe tayari kabisa zimenunuliwa zote.
Na kama sio siri zilikuwa idadi ya ngapi?
CD zilikuwa nyingi, zilikuwa kama 200. Zilikuwa 200 CD. Parce que nilifanya hiyo 200 CD kutokana na pesa zenye nilikuwa nilitumia juu ni nani nifanye albumu ya nikacalculer à partir ya 200 CD, nikosha calculer kama franga zote za dépenses zitarudia ya na zingine zinabakia tu sasa ni manyimbo kuzitia kule kuma platform ya téléchargement ili wanunue nunue album zile sasa zitakuwa nasema kama ya intérêt sasa, okay, ile kidogo nitapata sasa ya kupata mtu apate ya kununua maunités, kulipa nyumba ya.
Okay. E bana, kama sio siri vile vile bwana, kuna watu ambao wanalalamika kwamba CD umeuza kwa bei ghali na watu wa nje pekee ndio wamenunua, wa hapa Burundi hawajanunua.
Ah, Burundi wamenunua, Burundi wamenunua. Burundi hapa wamenunua, Burundi wamenunua, nje wamenunua. Fasi tofauti wamenunua ya, na Burundi wamenunua ndio. Ya.
Bei zilikuwa zinafanana au kila watu walikuwa na bei zao?
Sikutia bei kanuni ya CD, kila mtu alikuwa ananunua mubei anajisikia. Kama alikuwa ananunua CD mu 500,000, kama ananunua CD mu 50, kama ananunua CD mu 20,000, mais 20,000 ndio ilikuwa mwisho. Kama ananunua CD ku 1 million, kama ananunua CD ku 1 million.
Milioni 1.
Ya.
I say.
Ya.
Na nyimbo tatu tayari zimeshaingia uraiani, watu wanazisikiliza. Marcelina, bonge la video. Mimi mwenyewe sikutegemea kama video kama ile unaweza ukaitengeneza Mista Champagne.
Asante sana, asante sana. Unajua kila kitu ni kujipanga na mi nafanya kazi yangu na najua nini niko nafanya, najua nini nataka. Unaona ya kama kwa watu wanasema muziki hailipi, kwangu mimi muziki inalipa parce que ndio maana mimi nafanya clip nzuri, nafanya clip parce que najua najiprépare, najua na préparer nini leo au kesho. C'est ça?
Okay.
Yeah.
Na Big Fizzo hivi kwenye kushiriki kwenye albamu yako ilikuwa kuna uzito fulani ambao upo au kwa sababu ni mna urafiki ilikuwa ni rahisi sana?
Farious kuimba albumu yangu nilimulipa.
Ulimlipa kiasi gani?
Yeah. Nilimlipa milioni 1.
Milioni 1. Kwa hiyo ile ya urafiki haikuwepo, haikutumika sana.
Kwa sasa mimi nafanya kazi ya professionnalisme ya vitu ya maurafiki mkazi, mimi pour le moment staki. Ya urafiki ça va, bundugu ça va. Juu avant msogeleane kwanza, il faut kukuwe connaissance fulani juu msogeleane. Mais lazima kuheshimisha kazi hii, kazi uikamate na sériosité. Kama uliona Marcelina, nilikamata mo sériosité na sikutaka hata mtu mmoja apirate ile chanson. Na ukiona mtu anataka kupirater, najua pesa ngapi nilitumia, na nilikuwa niko natia hata kwa Facebook, Instagram na Sara sana. Yeah, donc kila kazi kuiheshimisha ni kutia pesa chini.
Okay. E bana, miongoni mwa vitu ambavyo watu walikuwa wanajaribu kuulizia Kuhusiana na ile video, kwa sababu video haikutegemewa kwamba Mr. Champagne akafanya video kama ile. Hivi idea nzima imetokana na nini au ilikuwa vipi mpaka ikawa vile?
Unasemaje?
Idea ya video.
Ah, idea ya video. Donc mama, idea ya video ilikuwa ni idea yangu mimi na producteur. Ya mimi na Angiler ndio tulikuwa tuliwaza tutafanya style gani, tutafanya model gani ya video. Ilibidi tufanye decoration. Ya tutafute mavitambaa vitu gani nini kudécorer. Na vingine Andy akaongeza ongeza, na yeye ndio producteur ndio alikuwa aliongeza idea nyingi zaidi. Ndio kuna ile madecoration vile vyote.
Bana, shukrani sana, na sasa hivi naona video watu wanaichangamkia vizuri na imefanya vizuri kiukweli.
Yeah, asante sana.
Okay, bana Champagne hatujakaa sawa ukaja na Mabuja na ngoma hizi zimeimba kwa lugha ya taifa Kirundi. Nataka tujue bana siri ya wewe kuimba Kirundi ilitokana na nini?
Bo, cha kwanza niko artiste musicien plus na évolué Burundi, je suis artiste d'ici, niko artiste wa Burundi. Alors la plupart ya bafan bangu wengi banakuwa bako hapa na bafan balilalamika muda mrefu sana, kitu kama ya miaka 3 miaka 4, kila siku wanaliaga nifanye nyimbo ya Kirundi, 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 nyimbo ya Kirundi. Na kitu kingine, unajua wakati miziki yangu, unajua miziki yangu sana zinapigwa nje sana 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 sana, inakuwa inatia watu confusion, inatia watu confusion ya kusema kieno wakati napita ku TV ya Uganda unasikia wanauliza sasa huyu ni msanii wa wapi? Vitu ya hivyo unaona. Nilifuatilia sana kwa hiyo ngoma ile baby I love you, I love you, I love you baby forever forever, parce que ni nyimbo ilipiga hatua kubwa sana mpaka Nigeria. Sasa kitu ambacho nilikiaona ilibidi sana fanya album, nifanye nyimbo ya Kirundi kwa kuridhisha mafans, nifanye nyimbo ya Kirundi kwa hizo media za nje ziwe zinajua kwamba hii nyimbo inatokea wapi, inatokea Burundi. Ya ndio maana leo nilifanya ile Marcelina. Sikupendelea kuishia ku Marcelina juu bafan baone kama je suis capable, donc niko capable kuifanya ile nyimbo, sio sema sikuwa naifanya juu biko inanishinda, sikuwa naifanya juu sikuwa siataka kufanya. Sasa nikawafanyia na nyingine inaitwa Mabuja. Ya, ndio nifanya nyimbo mbili, Marcelina ya Kirundi, Mabuja ya Kirundi, donc nyimbo mbili za Kirundi ndio zilifungula album. Na hapa nikakia toa sasa hii Gimme Love ya mimi na Best Life ya Anglais. Ya
E bana, afu kuna watu ambao kidogo walicomplain kuhusiana na ngoma ya Mabuja. Watu hawakuelewa ujumbe uliopo kwenye ile ngoma. Hivi kwa ufupi ile ngoma inazungumzia kitu gani?
Mabuja ukiifata vizuri, ukisikiza vizuri, unaisikia kama hiyo peke inajiexplique. Mabuja ni nyimbo ya Kirundi. Nikisema Mabuja naongea mama wa nyumba, mama wa lupango, donc mère boss. Unajua message nilikuwa tafikisha pale kwa kina mama. Kwanza, mtumishi ambaye anakutumikia mnyumba ni mtu kama wewe, na wakati anakutumikia pale kunyumba, sio kusema kwamba ni mbuzi au ni nyama au ni ng'ombe. Juu ingekuwa ni mbuzi au ni nyama au ni ng'ombe, amngempatia bapige chakula, amngempatia awachungie nyumba, awafulie manguo sometime, unaona? So wakati mnampatia wapige chakula, manake mnakuwa mko na confiance. So wakati uko na mtu confiance na anakupigia chakula, yani il faut ujue mkichwa kwamba ule ndio iko na security yako. Muda wote anaweza kumaliza akitaka.
Kabisa.
Sasa lazima umchunge vizuri, lazima umkamate vizuri. Sikusema umchunge vizuri kwamba kusema ke aanze fanya n'importe quoi, no. Na yeye anapaswa yeye kama yuko mkazi ili aheshimie kazi yake, lakini sio umkamate vibaya. Juu na yeye kuna mabuja wengi, ukishakuwa tu mtumishi basi wanakushika kama mbuzi, au utaingia msalo, ukiingia msalo inakuwa ni shida. Yani barazani, yani inabidi ukule peke yako. Mbona kula peke yako sasa ni kawaida, unaweza kukula wewe peke juu kwa mafamilia nyingine kila mtu anakula sahani yake. Bo, kuna kwa ingine unakuta wanamkamata tu vibaya. Okay, mtumishi au wanaweza wakakula, unakuta watoto ya nyumba wanakula, tunaweza kula nyama ya kuku au nyama ya mbuzi au na nini, unakuta mtumishi wanampatia maragi, unaona, sama hata maragi, viazi, unaona, kwa wanamshika tu kama mtu mmoja hivi, inakuwa sio poa. Mimi si hainifurahishi hiyo. Sasa mimi kama msanii, artiste musicien, unaona yaka ule mtumishi ni kama ni mtu anakushikia, anakumatia sécurité. Ila fali nifikishe ile message. Natoka pale jua kufikisha message. Kuna watu wengi ile nyimbo hawajaifahamu vizuri, wasubiri video sasa itatoka, wataielewa zaidi. Ila nadhani watumishi wengi washaipenda, washaielewa sasa.
Nataka kujua bana changamoto ulizopata wakati unaimba, kwa sababu sio lugha ambayo tumekuzoea. Kuna ugumu fulani ambao uliupata?
Hiyo ni lazima, hiyo ni lazima. Hiyo nyimbo tulikuwa mu studio na Emery Sun. Emery Sun ndo kuna vitu vingi alikuwa ananionyesha kupitia hiyo nyimbo. Alinishauri, alinionyesha gisi naweza nikaimba, alinionyesha gisi naweza nikafanya. Kwa hiyo nyimbo za Kirundi, mistari nyingi za Kirundi ni yeye alikuwa aliniandikia. Bona haikukuwa facile, haikuwa facile parce que ni lugha yenye sizoei sana. Bien sûr niko artiste musicien Burundi. Lakini sio kila mtu anajua Kirundi.
Kweli.
Sio kila mtu anajua Kirundi. Unaweza kuwa Burundi unaishi Etats-Unis mais hujui Kirundi. Unaweza kuwa Burundi, kwa hata wapeti ba mingi ni wa Burundi wanaishi hapa mama Buyenzi.
Yes.
Kwa kusema ongee Kirundi ni problem. Unaona? Yeah, donc ni kama kwangu na mie Kirundi sikiui fresh. Lakini changamoto yenye ilikuwa pale kwamba kuna vipande vipande fulani ilikuwa inanisumbua sana, lakini ile chorus ni yangu. Mabuja, mabuja viza manyama na viza manyama. Ile ni melodi yangu na ni chorus, donc nileta ile minyo, nileta ile chorus. Mais nikamwambia Emery Sun nionyeshe kisi tutafanya. Sawa? Verse yangu yote minyo niliandika kwa Kiswahili. Mais nikamwambia Emery Sun nigeusie kwa Kirundi. Sio kama unielewa. Yeah. Donc ni hivyo. Yeye ndo alikuwa aliniandikia yote kile Kirundi yote unasikia pale yenyewe aliniandikia. Lakini kwa kusema niimbe sasa ndio ilikuwa ni film, parce qu'il y a des fois nata niimbe hivi unakuta vinakwala, nata imba vinakwala, nata imba vinakwala, mais ça va. Mais avec amélioration pole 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 pole, quand même ukishasikia chanson unasikia iko sawa. Yeah.
E bane, hatujakaa sawa, ukaja majuzi kati hapa siku mbili kama ngapi hivi hapo umetuachia ngoma nyingine, afu kidogo ina ladha tofauti na ngoma ambazo wewe tayari ushawahi kuzifanya. Hii sasa imekuja kabisa tofauti, imekuja kabisa kuua.
Okay.
Bana Champagne, hatujakaa sawa, ukaja na Mabuja na ngoma hizi zimeimba kwa lugha ya taifa Kirundi. Nataka tujue bana, siri ya wewe kuimba Kirundi ilitokana na nini?
Bon, cha kwanza niko artiste musicien plus na évolué Burundi, je suis artiste d'ici, niko artiste wa Burundi. Alors la plupart ya bafan bangu wengi banakuwa bako hapa na bafan balilalamika muda mrefu sana, kitu kama ya miaka 3, miaka 4, kila siku wanaliaga nifanye nyimbo ya Kirundi, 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 nyimbo ya Kirundi. Na kitu kingine, unajua wakati muziki yangu, unaona muziki yangu sana zinapigwa nje sana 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 sana, inakuwa inatia watu confusion, inatia watu confusion ya kusema kieno wakati napita ku TV ya Uganda unasikia wanauliza sasa huyu ni msanii wa wapi, vitu ya hivyo. Unaona, nilifuatilia sana kwa hiyo ngoma ile baby I love you, I love you, I love you baby forever forever, parce que ni nyimbo ilipiga hatua kubwa sana mpaka Nigeria. Sasa kitu ambacho nilikiaona, ilibidi sana fanya album, nifanye nyimbo ya Kirundi kwa kuridhisha mafans, nifanye nyimbo ya Kirundi kwa hizo media za nje ziwe zinajua kwamba hii nyimbo inatokea wapi, inatokea Burundi. Ya ndio maana leo nilifanya ile Marcelina. Sikupendelea kuishia ku Marcelina juu bafan baone kama je suis capable, donc niko capable kuifanya ile nyimbo, sio sema sikuwa naifanya juu biko inanishinda, sikuwa naifanya juu sikuwa siataka kufanya. Sasa nikawafanyia na nyingine inaitwa Mabuja. Ya, ndio nifanya nyimbo mbili, Marcelina ya Kirundi, Mabuja ya Kirundi, donc nyimbo mbili za Kirundi ndio zilifungula album. Na hapa nikakia toa sasa hii Gimme Love ya mimi na Best Life ya Anglais. Ya
E bana, afu kuna watu ambao kidogo walicomplain kuhusiana na ngoma ya Mabuja. Watu hawakuelewa ujumbe uliopo kwenye ile ngoma. Hivi kwa ufupi ile ngoma inazungumzia kitu gani?
Mabuja ukiifata vizuri, ukisikiza vizuri, unaisikia kama yo peke inajiexplique. Mabuja ni nyimbo ya Kirundi. Nikisema Mabuja naongea mama wa nyumba, mama wa lupango, donc mère boss. Unajua message nilikuwa tafikisha pale kwa kina mama. Kwanza, mtumishi ambaye anakutumikia mnyumba ni mtu kama wewe, na wakati anakutumikia pale kunyumba, sio kusema kwamba Ni mbuzi au ni nyama au ni ng'ombe. Juu ingekuwa ni mbuzi au ni nyama au ni ng'ombe, amngempatia bapige chakula, amngempatia awachungie nyumba, awafulie manguo sometime, unaona? So wakati mnampatia wapigie chakula, manake mnakuwa mko na confiance. So wakati uko na mtu confiance na nakupigia chakula, yani il faut ujue mkichwa kwamba ule ndio iko na security yako. Muda wote anaweza kumaliza akitaka.
Kabisa.
Sasa lazima umchunge vizuri, lazima umkamate vizuri. Sikusema umchunge vizuri kwamba kusema ke aanze fanya n'importe quoi, no. Na yeye anapaswa yeye kama yuko mkazi ili aheshimie kazi yake, lakini sio umkamate vibaya. Juu na yeye kuna mabuja wengi, ukishakuwa tu mtumishi basi wanakushika kama mbuzi, au utaingia msalo, ukiingia msalo inakuwa ni shida. Yani barazani, yani inabidi ukule peke yako.
Unakula peke yako.
Mbona kula peke yako sasa ni kawaida, unaweza kukula wewe peke juu kwa mafamilia nyingine kila mtu anakula usani yake. Bo, kuna kwa ingine unakuta wanamkamata tu vibaya. Okay, mtumishi au wanaweza wakakula, unakuta watoto ya nyumba wanakula, kuweza kula nyama ya kuku au nyama ya mbuzi au nini na nini, unakuta mtumishi wanampatia maragi, unaona, samu hata maragi, viazi, unaona, kwa wanamshika tu kama mtu mmoja hivi, inakuwa sio poa. Mimi si hainifurahishi hiyo. Sasa mimi kama msanii, artiste musicien, unaona yaka ule mtumishi ni kama ni mtu anakushikia, anakumatia security. Ila fali nifikishe ile message. Natoka pale jua kufikisha message. Kuna watu wengi ile nyimbo hawajaifahamu vizuri, wasubiri video sasa itatoka, wataielewa zaidi. Ila nadhani watumishi wengi washaipenda, washaielewa. Sasa
Nataka kujua bana, changamoto ulizopata wakati unaimba, kwa sababu sio lugha ambayo tumekuzoea. Kuna ugumu fulani ambao uliupata?
Hiyo ni lazima. Hiyo ni lazima. Hiyo nyimbo tulikuwa mu studio na Emery Sun. Emery Sun ndo kuna vitu vingi alikuwa ananionyesha kupitia hiyo nyimbo. Alinishauri, alinionyesha jinsi naweza nikaimba, alinionyesha jinsi naweza nikafanya kwa hiyo nyimbo za Kirundi. Mistari nyingi za Kirundi ni yeye alikuwa ananiandikia. Mbona haikuwa facile, haikuwa facile parce que ni lugha yenye sizoei sana. Bien sûr niko artiste musicien Burundi. Lakini sio kila mtu anajua Kirundi.
Kweli.
Sio kila mtu anajua Kirundi. Unaweza kuwa Burundi unaishi Etats-Unis mais hujui Kirundi. Unaweza kuwa Burundi, unaweza kuwa Burundi. Kwa hata wapeti ba mingi ni wa Burundi wanaishi hapa mabamba Buyenzi. Kwa kusema ongee Kirundi ni problem.
Buyenzi kweli.
Unaona? Yeah, donc ni kama kwangu na mie Kirundi sikiui fresh. Lakini changamoto yenye ilikuwa pale kwamba kuna vipande vipande fulani ilikuwa inanisumbua sana, lakini ile chorus ni yangu. Mabuja, mabuja viza manyama na viza manyama. Ile ni melodi yangu na ni chorus. Donc nileta ile minyo, nileta ile chorus. Mimi nikamwambia Emery Sun nionyeshe kisi tutafanya. Sawa? Verse yangu yote minyo niliandika kwa Kiswahili. Mimi nikamwambia Emery Sun nigeusie kwa Kirundi. Sio kama unielewa? Yeah. Donc ni hivyo. Yeye ndo alikuwa aliniandikia yote. Kile Kirundi yote unasikia pale yeye aliniandikia. Lakini kwa kusema niimbe sasa ndio ilikuwa ni film parce qu'il y a des fois nata niimbe hivi unakuta vinakwala, nata imba vinakwala, nata imba vinakwala. Mais ça va. Mais avec amélioration pole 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 pole. Quand même ukishasikia chanson est-ce que sawa? Yeah.
Eh bane, hatujakaa sawa, ukaja majuzi kati hapa siku mbili kama ngapi hivi hapo umetuachia ngoma nyingine. Alafu kidogo ina ladha tofauti na ngoma ambazo wewe tayari ushawahi kuzifanya. Hii sasa imekuja kabisa tofauti, imekuja kabisa kuua mpaka ukaja na aina ya ngoma hii ambayo umeshirikisha Best Life Music, Give Me Love.
Jina albumu yangu inaitwa nini?
Ni hatari kweli.
Una maana ni hatari kweli. Ni hatari kweli ni neno inakuja fasi ambapo kuko kitu kicha kushangaza. Yaani lazima, yani fasi kwenye ukiona kitu kia kushangaza lazima useme ni hatari kweli. Unaona? Unaweza ukasema kitu kenye unaweza kukutana na kitu kenye alikuwa hujawahi kukutana nacho. Lazima useme tu ni hatari kweli. Hapo sasa ndio nilikuwa nataka nioneshe watu. Watu wakasikia wanasema tu natoa album jina yao ni hatari kweli. Donc iko na sense gani ni hatari kweli? Wewe mwenyewe hapo unanipoze question unaniambia nafanya kitu ambacho kenye ulikuwa uzoei mu muziki yangu. Donc naimba, nafanya nyimbo ambayo iko tofauti na nyimbo zenye ambao mimi nazoea kufanya. Lazima yani pale na wewe ulipasha malizia ni hatari kweli. Unaona? Donc hapo yani lazima ungepasha sema na wewe ni hatari kweli. Donc c'est comme ça. Ni chanson ambayo ni nyimbo ambayo nimeitumika, nimeimba English na nilikuwa nataka nioneshe watu kama Nabadilika yani, unaona, nabadilika. Naweza nikaimba Kirundi, naweza nikaimba English, naweza nikaimba Kiswahili, na kama tuliimba na Best Life Please, najua kama njo style zao. Nyuma nikapendelea kufanya nao, na mimi mwenyewe nikamwambia nataka twende mwa hizo style zenu. Yeah.
E bana, umetuambia kwamba nyimbo zitakwenda kwenye hizi platform za kudownload, wenye watapenda kununua watanunua. Mkakati tayari umeshakamilika au ulituambia bana tayari na Jumatatu lendi tutaachia au kuna vitu vingine bado havijakamilika mpaka sasa hivi?
Kila kitu sasa kiko sawa, kila kitu sasa kinasimama sawa. Nyimbo zote nishamaliza na nyimbo zote ziko déjà kwa platform ya téléchargement, mais nasubiri date njo yene, parce que nilitia le 1er mars njo itakuwa disponible le 1er mars. Donc ile le 1er mars njo zitakuwa ziko pale. Bafan ba Mista Champagne sana sana nyie wenyewe mnaishi nje, naona kuna wengi walikuwa wananiandikia, oh, sijui vitu ya masedeni vya zamani, mliandika ma message mingi, oh, vitu ya masedeni vya zamani, sijui nini na nini na nini na nini. Okay, sawa. Bale walikuwa wanaandika vitu ya masedeni vya zamani, albumu hiyo le premier sasa itakuwa kwa platform ya téléchargement, mwende mununue pale album. Nishatoa nyimbo tatu, Marcelina, Mabuja na Gimme Love. Kuna bakia zingine nyimbo
9, 12.
ziko nyimbo 12. Donc kuna bakia zingine nyimbo
Nyimbo 9, nyimbo.
9, eh?
Nyimbo 9.
9 nyo nefu. Kuna bakia nyimbo nefu. Kuna bakia nyimbo nefu ndio zinabakia. Mwende kumtenda kule le premier lundi ma plateforme ya téléchargement, mununue album, mutélécharger, mununue album. Je suis là pour vous. Na hiyo hiyo lundi ndatoa audio moya ya mina R.flow na Franck, I Love You Remix.
Ile ngoma okay.
I Love You Remix inakia na laza ingine. R.flow aliimba kimodele yake, Franck aliimba kimodele yake, Champagne na mimi kuna vitu fulani nilibadilisha ndani. Nayo ile itakuwa lundi, nayo ile itakuwa ku YouTube, ndaitia ku YouTube. Yeah. Mais kule ma plateforme ya téléchargement, bale kuna ma iPhone surtout, mwende kule mtazipata chanson zote, albumu nzima itakuwa pale kuma Boomplay, kuma Spotify, manini, mwende Amazon ndio mnazijua mwe.
Spotify, Boomplay, Amazon.
Boomplay, Spotify, kama Spotify, Amazon, chanson zote zitakuwa pale kule kuma yeah. Surtout batu ya ma iPhone, hata batu ya manani hata Android ya unaweza kununua tu kama uko na volonté ya kununua, ça va.
Hata Android watu wana.
Zitakuwa ziko pale ma chanson zote. Mwende mnunue. Yeah.
Na unategemea kwamba kile ambacho umekiandaa kukipata unaweza ukakipata kupitia hizi platform ambazo umetuambia sasa hivi?
Bien sûr, bien sûr que oui, parce que niko na bafana wenye banapenda kwa muziki yangu, plus bananisupport na bako naniaminia juu kwanza mimi najiaminia. Je suis un artiste. Je suis un artiste que j'ai confiance de moi-même. Ya na plus nafanya kazi, mimi najua nini nafanya, najua vitu gani niko ndani et c'est pas une aventure. Non, non. Donc napenda kwa kazi yangu na bafani bananipenda parce que bafana bangu bako na ile amour envers moi à partir ya kazi yangu. Donc j'ai fait de la bonne musique, belle mélodie. Nishaona kwa bashanza jilamenter que no naachia manyimbo za kulala tu, za kulala. Marcelina nyimbo ya kulala, sijui hii Gimme Love nyimbo ya kulala. Bo za kushow ziko mtazisikia sasa, mtaenda kule kwa platform ya téléchargement mtasikia zile ma kula kubyako ni chanson ya show, kuko ile katoto lala, c'est une chanson qui chanter tuko batoto kwa masomo ya tuko naimba tuko batoto kwa masomo, ile ni chanson ya bien. Na mko ndani mtasikia ndani synthé moya hivi ya Werrason, nayo ni ya zamani, Zenith parara pararara pam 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 para parara pararira, nasikia ya nao nili insérer ndani pako chanson ya mina Dully Sex, ile ni coupé décalé, ni coupé décalé, même si on n'a pas beaucoup chanté message, mais kuko quelques messages parce que inaitwa mchanganyiko. Mchanganyiko manake nikisema mchanganyiko, de retour nasema banachanganyikiwa. Donc c'est ça, donc ndio message ndato banachanganyikiwa. Donc ni kama mtu mwenye anakuwa na souhaiter bibaya kwako, akiona unaendelea kwa yeye ana souhaiter bibaya bikufikie, mais ça anaona ki unaendelea kufanyikiwa, anafanya na maki anachanganyikiwa, donc binakuwa binamu déranger.
Akiwa
C'est une chanson qu'on a chanté avec Douli, ni chanson na ya bien, c'est ça. Donc anemo nitasema bafan lundi Nataka nione mulinunua, nataka nione 300 personnes mulinunua album hiyo lundi, nataka nione 300 personnes mulinunua album iko moins cher, donc ni 9 $ à partir ya pale ya ma plateforme ya téléchargement, yeah.
Bane, kwa sisi tunashukuru sana kwa hili kwa sababu watu wa nje walikuwa wanalia sana kuhusiana na hili swala. Nadhani limepita. Sasa Champagne, tumalizie, kuna kitu ambacho ulitangaza hivi karibuni kwamba unakaribia kununua gari mpya, ila lakini gari yako hii ya zamani utabaki nayo kama kawaida. Huu mchongo uko vipi huu?
Bon, en fait, nilitafuta bishimamisha, malheureusement nishainunua déjà, mais nilikuwa hata nibishimamishe, mais malheureusement nishainunua. Ni gari yenye inakuya bientôt, ikifika bataiona, mais hiyo sikaishusha shusha juu hiyo ni symbole, c'est ni cadeau nilipewa na bafan, itabakia hivyo hivyo, mais gari iko nakuya bientôt, c'est ça.
Na wazo la kununua gari limetoka wapi, au kuna mtu alikushauri ununue gari nyingine?
Mimi niko star, niko star, niko artiste musicien, c'est ça. Donc unajua si artiste musicien tuna maisha yetu ni maisha yetu ni ya kufrimer. Unaya mo frimer, niko expliquer frimer.
Niambie.
Ok, frimer maana yake maisha yetu ni ya, tasema haya mkiswahili. Donc maisha yetu ni ya kuonekana. Donc tuko ba vendeur d'illusion, tuko ba vendeur d'illusion, tuko batu il faut kuonekana.
Wauza sura.
Yani yes, artiste musicien ni mtu mwenye ananunua sura. Donc il faut unapita fasi una frimer. Donc uko fasi unapasha pita fasi, donc il faut kupite batu baone. Artiste alipita, donc Mr Champagne vient de passer ici. On a senti que non, ça c'est un artiste. Ça c'est une star. C'est ça.
Bana, alafu kuna mtu ambaye mimi niliwahi kuzungumza naye siku za hivi karibuni, akaniambia bana, mbona Champagne ni mtu ambaye kidogo ana tuseme ana watu wengi, lakini mbona akiwa peke yake anaga timu? Champagne unaga timu ya watu ambao wanaweza kwa mnaenda nao sehemu tofauti tofauti. Kama tunavyoona wakina Diamond, wakina nani wako na matimu zao zile.
Timu ya urafiki au timu ya kufanya kazi? Unasema?
Timu ya kazi kabisa.
Ah, timu ya kazi. Timu ya kazi, si mimi nafanya kazi mimi peke.
Lakini mtu ananiambia bana, ule jamaa alikuwa anastahili kuwa na timu.
Nani anasema vile?
Ni mdau tu ambaye anapenda muziki na huwa anafuatilia muziki, anaangalia mtu ambaye ni maarufu, anapendwa na watu afu hana timu.
Nani anasema? Sasa unaya vitu ya muziki, usikona kamata mfano ya fulani, mfano ya fulani, mfano ya fulani. Unaelewa hicho kitu? Donc vitu ya muziki, je suis Mr Champagne. Unasikia? Je suis Mr Champagne et je reste Mr Champagne. Pourquoi pas watu wasifati mfano kwangu? Ça c'est une bonne idée, avoir kukuwa na timu yenye ya kusaidia juu ya kazi, ça c'est bon. Je vais le faire parce que c'est important aussi. Sasa nikaweza mimi peke nikuwe au four et au moulin. Ça ne peut pas se faire. Il me faut toujours timu ya kunisaidia juu ya kazi, juu ya kutumika, unaelewa? Alors kiufupi naweza nikasema bitakuya polepole avec le temps. Mais pour le moment kwanza acha kwanza nitumike kwanza hivi mimi mwenyewe, nijiconcentre mimi mwenyewe. Njoo hapa nyuma nyuma kwanza nilisema sitaki vitu ya bon, okay, nipose question nyingine.
Bana, acha tumalizie, kuna hili swali ambalo wewe uliposti kama nadhani ilikuwa kama siku ya wapendanao kama sijakosea. Ukasema bana wewe upo single. Hivi ilitokana na nini mpaka unaposti vile?
Sasa niko single shona na mwanamke.
Sijakuona sasa. Unajua mpaka unaposti kuna kitu kimetokea.
Ah, okay sawa, nakumbuka. En fait, niliongeaga video niko naambia, niko nasema juu ya wapenda nao, kila mtu aposte mpenzi wake nini, mupaposte kuma Instagram, muposte kuma Facebook, hapana kuma status ya WhatsApp, juu status unaweza kublock watu wengine basione vitu ya hivyo. Sasa ndio watu nikapata commentaire plus kama ya 20 commentaires ya bafani bako naniatakia, sina wewe utaposte de mwako, il faut poster na wewe de mwako, uposte de mwako. Donc bakaniatakia, bakaniatakia, bakaniatakia. Ndio sasa mimi nika répliquer. Nikamwambia mimi niko single, donc mie siko relation ya mapenzi quoi. Siko relation ya mapenzi, niko mimi mwenyewe, mais avec le temps, je pense que mais nataka kwa fiancé.
Muda huu siku mbili ngapi?
Musiku za kuya si ndabapresenter fiancé wangu ku.
Wa hapa hapa au ni wa nje?
Ni hatari kweli. Popo.
Wa hapa hapa.
Eh?
Wa hapa hapa kabisa au wanatoka nani Marekani, Ulaya huko?
En direct.
Tuambie kuhusiana na hiyo huyo ambao utaenda kuwa fiancé yako.
En direct.
Tutakuwa live kwenye ukurasa wako, tusubiri.
En direct.
Eh bane, tumalizie bana, kitu gani ambacho unazungumza kwa mashabiki? Unawaambia nini, wafanye kitu gani sasa hivi?
Donc bafan, kinaweza nikasema tu ni hiyo hiyo, kuambia kama albumu iko disponible kwa plateforme de téléchargement lundi. À partir ya lundi, bafan ya Mr Champagne, à partir ya lundi mukwe mobote prêt, à partir ya lundi mukwe prêt kwenda kusupport artiste wenu Mr Champagne. Je vais voir, je vais voir, je vais voir votre mobilisation kunionyesha kama mnanipendaga. Yeah, munionyeshe ile upendo mlikuwa mnasema kila siku, hatutaki CD, hatutaki CD, hatutaki CD, hatutaki CD. Tunataka utie album kuma ma Boomplay, sijui kuma plateforme ya téléchargement. Ok, c'est bon. Merci beaucoup. Album déjà itakuwa disponible lundi, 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 lundi. Album itakuwa disponible le premier lundi. Donc soyez prêts, soyez prêts, soyez prêts kwa kwenda kununua album, kwenda kununua album, kununua albumu, kununua albumu ya artiste musicien. Hiyo neno mwa nitani expliquer bafan. Kununua albumu ya artiste musicien ni kumuonesha ule msanii wako kama uko naye bega kwa bega, kumuonesha ule msanii wako kama sawa ni msanii ambaye anafanya kazi nzuri, unanielewa? Alors bafana, siko mi mwenyewe mu game, tuko ba artiste bengi. La musique, c'est une concurrence. Musique ni concurrence parce que entre vous les artistes mnakuwa mnaoneshana kama uko fort, tu vois ça, mnaoneshanaga, unaonesha wewe mwenzako niko fort, unaona mwenzako niko fort. Alors ile fort mimi nasema, ile nguvu mimi naone ninasema, ba fan bengine ba musicien bataniogopa aye na bataona ye kama niko nguvu wala niko fort. C'est à partir de vous. Donc ni à partir yenu. Montre-moi cet amour, munionyeshe ile upendo mko nao kwangu, ile mapenzi mko nao kwangu. Lundi le premier, mwende mutélécharger album, mwende mununue album, ni bei chini, c'est moins cher. Je ne pense pas que we fan kwenda kununua albumu ya msanii wako $9. Donc kama par exemple unapokea $1000, juu utoe $9 ya mtu mwenye anakushinda iko na kufurahisha miaka yote, je pense pas que itakuwa bigumu. Ni kazi nilifanya, je vais voir aussi matunda. Donc c'est ça, yeah.
Okay, shukrani bana kwa muda wako.
Pamoja sana. Mfano ni hatari kweli.
Okay. Ni hatari kweli. Eh bana, ndugu mtazamaji.
En direct, en direct, en direct, en direct, en direct, platform show en direct. On est ensemble, Mr Champagne. Ni hatari kweli.
Unataka tupe akapela? Njoo basi, njoo basi. Tupe akapela bana.
Hey, Marcelina, Marcelina, Yumiruwande Marcelina, Yumiruwande Marcelina, yo, jenda gukunda, manuranu, hey, kama maoro, hey, turi kumwe numva, mu paradiso, imba na we. Ni hatari kweli.
Hatari kweli.
Ah, on est ensemble.
Eh bana, ndugu mtazamaji wa Platform Show bana, alikuwa ni Mr Champagne. Mr Champagne mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri kuanzia mwaka jana na mwaka huu kama nilivyokuambia, na sasa hivi ana album yake ambayo ameachia toka mwezi wa kwanza. Sasa hivi inakwenda kupanda kwenye platforms za kuuza na kusikiliza muziki. Kwa hiyo ni kazi kwako wewe, ni $9 pekee ndio ambayo amekuwekea pale. Bana, nyuma ya kamera bana unaye ndugu yangu Juma Cristiano ndiye ambaye anayekupa vitu vikali na mambo mengine ambayo unaona kwenye interview. Alafu mimi hapa ambaye nipo kwenye maiki nafahamika kwa jina la Mvano Mtangazaji. Napatikana vile vile kwenye mitandao yote ya kijamii ambayo unaitumia we sana kwa jina hilo hilo la Mvano Mtangazaji. Shukrani sana kwa kufuatilia Platform Show.
Platform Show. Platform Show.